Haleluya, haleluya. Leo tusingetamani kuwa na mambo mengi sana, na kwa sababu hiyo tutakuwa na mambo madogo madogo ya kupitia. Andiko letu ambalo tutasoma siku ya leo ni kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi 21. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Somo letu ambalo tungejaribu kujifunza leo ni kuhusu hazina. Tusema habari za hazina kwa sababu andiko letu linatuambia msijiwekee hazina duniani, ambako nondo na kutu viharibupo, na wevi pia huiba na kuvunja. Lakini tujiwekee hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawawezi kuvunja wala kufika huko. Kujiwekea hazina mbinguni, ambako ni neno gumu sana ambalo mtu anaweza kujifunza usiku na mchana mpaka asilielewe, liko juu ya uwezo hata wa akili ya mwanadamu. Kujiwekea hazina mbinguni, cha kwanza hauwezi kufika kule ili uende uweke hazina, inakuwa ni jambo lililo gumu sana ambalo haliwezi kueleweka. Ya pili, hujui majumba yaliyoko huko, utafikia kwa jumba ipi ambako ndiko kunawekwa hazina. Sasa hivyo tena tunakuta kuna ugumu. Ya tatu, hiyo hazina utakayoweka ni hazina ya nini? Ya manguo, ya pesa au ya nini? Kwa sababu Biblia inatuambia tujiwekee hazina, lakini haijatuambia kwamba hazina ya nini. Unakuta kwa maswali yote ya kibinadamu ambayo tunaweza kujiuliza kuhusu hazina mpaka tukakosa majibu. Yote haina majibu. Kwa maswali yote ya kibinadamu haina majibu. Kwa akili yote ya kibinadamu na tafakari ya kibinadamu haina majibu. Lakini kwa jinsi ya Mungu ndio ina majibu yaliyo sahihi na mepesi sana. Ndio maana tumetamani kujifunza kidogo kwa hili hapa, lakini hatutalimaliza leo, sengine tunaweza kulimaliza kwa wakati mwingine. Yesu anapotuambia tujiwekee hazina mbinguni, ni kwamba alikuwa anasema habari za matendo, matendo ya wale aliokuwa anawaambia ndio mitume na watu ambao walikuwa wanamfuata. Kiwaambia jiwekeeni hazina zenu mbinguni, ambako kutu na nondo hawaharibu na wevi pia hawafiki, na majambazi hawawezi kuvunja. Tunaona kila siku hapa kwetu, mara unakuta uko na pesa zako, hata mtu akikuona uko nazo mfukoni anatamani akuue, akunyang'anye zile pesa. Ukienda South Africa ndio michezo inayofanyikana kule. Ukienda kwetu wakisikia kwamba una pesa nyingi wanakuingilia usiku, wanavunja mlango na wanaacha, wanakuua na pesa wanapeleka. Wengine wanapeleka porini mpaka watu watoe pesa ndio wanagombolewa. Wengine wanakataa kuchunga kwa mabenki kwa sababu wanajua benki itavunjwa. Lakini Yesu anatuambia tukiweka kule hakuna wevi wala nondo wala kutu haziharibu. Kule kwetu Afrika wengine tulikuwa tunachunga chini ya kitanda, wengine wanaweka kwa kopo, wanaweka chini ya udongo, wanachimba, wanaweka kule chini. Lakini bahati mbaya ile kopo ikiwa imetoboka, nondo wataingia na kutu zitaingia, zitavunja na kuharibu. Yesu anasema tujiwekee hazina mbinguni, ambako vile vyote vinavyoweza kuharibu haviwezi kufika. Hazina maana yake nini? Hazina ni kitu kilichohifadhiwa. Hazina maana yake ni kitu kilichohifadhiwa kwa akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hiyo ndiyo akiba. Maana ya akiba, kitu kilichohifadhiwa kwa akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye wala ya ziada ya wakati utakaohitajika.
Hiyo ndiyo hazina. Na Yesu anapotuambia tujiwekee hazina mbinguni, anataka kutuambia habari za vitu ambavyo tunatakiwa tuweke kwa mpangilio maalum, tujiwekee ili wakati ambako sisi tutakuwa tena hatuko hapa duniani ambako vile vitu tungevihitaji, tunakuwa mahali pengine. Wakati tutakapofariki kuiacha dunia, vile vitu ambavyo tumejiwekea hapa tukaenda kuvikuta mahali kule, kwa sababu kule vinahifadhiwa, hakuna nondo, hakuna kutu, hakuna wezi ambao walijaribu kuviiba. Tunapoweka akiba hapa, alafu tunachunga, yeye anatuchukulia zile vitu, anatuwekea kwa akiba zetu, kwa savings anatuwekea. Alafu wakati tunafariki kutoka kwa dunia, alafu tunaenda kule, ukiwa na neema unaenda kwake unavikuta, lakini ukiwa hauna neema ukaenda kwingine tofauti na kwa Yesu utavikuta. Utavikuta. Kwa sababu kuna zingine akaunti ambazo kama mtu hakuchunga salama, wezi wanaweza kumuibia. Haiko vile. Kuna akiba zingine ambazo unaweza kuweka hazina ukaweka ndani ya nyumba, kwa sababu hauko makini, haujui jinsi ya kuweka, watu wakaviiba wakapeleka. Lakini Yesu anasema jiwekeeni hazina mbinguni ambako kutu na nondo hawafiki, wala wezi hawaharibu, wala hawezi kuvunja. Anasema hazina maana yake ni kitu ambacho kilichowekwa, kilichohifadhiwa na mtu kwa akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na Wakristo, ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 3, unakuta habari za Yohana anaongea na Wayahudi ambao walimjia ili kutaka ubatizo. Ingawa kwamba walikuwa na toba, walifanya toba, lakini aliwasisitizia jambo moja pale, akawaambia pamoja na kwamba mmetubu na mmebatizwa, lakini sasa inawapasa mzae matunda, mzae matunda itakayozaa, mzae matendo itakayoleta matunda, matendo itakayoleta matunda. Manake Wayahudi walikuwa wanamwabudu Mungu na walikuwa pia wanazingatia sheria, lakini kitu ambacho walikikosa katika mwenendo wao wa kumfuata Mungu ilikuwa ni matendo. Hawakuwa na matendo. Ndio maana Yesu alipokuwa anawaambia watu, aliwaambia hao msikie tu anavyowaambia, lakini msifuatane na matendo yao. Kwa sababu matendo waliokuwa wanafanya yalikuwa tofauti na maneno ambayo walikuwa wanayasema kwa mdomo. Sasa Yesu hakutaka kwamba kwa jamii ya Wakristo ambao ni tofauti na wale Wayahudi walioishi kwa sheria za Musa wawe walingane. Walingane. Ndio maana alitaka awaambie kwamba nyinyi ambao ni Wakristo kwa sasa, kwa kutofautiana na wale wa zamani ambao walikuwa wanaishi kwa sheria, wakiwaambia watu matendo kwa kinywa, maneno kwa kinywa, lakini hawazingatii kwa kufanya kwa vitendo. Inawapasa nyinyi sasa, ili kwamba Ukristo wenu ukamilike, nafaa kuzingatiwe kwa matendo, uonekane kwa matendo. Nikikutana na Hosea, kama ninamkuta na njaa, ninamsaidia chakula. Ule ndio Ukristo. Nikikutana na fulani hata simjui na hana nafasi ya kulala, ninamlaza. Ile ndio matendo ambayo Yesu mpaka alitoa na mfano kwa ule Msamaria ambaye alipigwa na majambazi, na kuhani akaenda wa kwanza Mlawi akamwacha njiani, wa pili akaenda kwa sababu ya kukimbilia huduma akamwacha njiani. Kweli walikuwa wanazingatia huduma, walikuwa wanazingatia mambo ya Mungu, lakini hawakujua kufanya matendo mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Yesu akatuambia tujiwekee hazina mbinguni, ambayo watu walifanya, makuhani walifanya, Wafarisayo walifanya, ilikuwa ni hazina ya duniani ambayo haikuzaa matunda. Haikuzaa matunda. Na ukiangalia habari ya hazina ziko karibia aina tatu. Kuna hazina aina tatu, kuna hazina ya moyoni ndio kibiblia, kuna hazina ya mbinguni, na kuna hazina pia ambayo ilikuwa ya hekaluni, hazina ya mwili kabisa ambayo mnafika hata hapa kwa Batiste ipo. Ukienda kwa kaunti ya Batiste utakuta wana hazina yao ambao wameweka pale, ya kila sadaka ikitolewa wanaweka kwa hazina yao, maana yake inaonekana kwa macho, unaweza kuhesabu, unajua kiwango cha pesa kilichomo, na ile hazina wanaweza kuishare, inawezekana. Lakini pia kuna hazina ya moyoni, hazina ya moyoni ambayo ni kile kitu ambacho umekiweka ndani ya moyo wako, ambacho wakati kinapotoka kinaashiria kile ambacho unakiwaza wewe, vile ulivyo. Ile ndiyo hazina ya moyoni. Kile ambacho unakiwaza, unakifikiria ndani ya moyo, na kinapotoka manake kinakutambulisha jinsi ulivyo.
Mfano, watu ambao wanafanya kazi ya wizi, si kwamba wanafika tu na kubahatisha kuiba, hapana, isipokuwa wanaanza kwanza kwa kuwaza moyoni. Manake hazina ndani ya moyo yao imejaa kufikiri habari za wizi. Sasa napoanza kufikiri habari ya ile simu, ile mkoba wa mama Bitu ambao ulioko pale, ndio simu yake ni nzuri, nitasubiri wakati ataenda chooni ndio nitatinga, nitapita tu pale kama mwenye kupita, anachomoa na weka mfukoni. Manake ni kitu ambacho kimeanza kwanza kutenda kazi moyoni, halafu ile hazina iliyojaa moyoni ikaleta matendo kwa jinsi ya mwili, ikafanya kivitendo, ikaashiria yule mtu jinsi alivyo. Ile ni hazina ya pili ya moyoni. Ndio maana Yesu anatuambia kwamba kwenye Luka sura ya 7 kwamba kiingiacho kinywani hakiwezi kumfanya mtu najisi, lakini kile kimtokacho moyoni ndicho kinamfanya mtu najisi, kwa sababu ndani ya moyo wa mtu unatoka uzinzi, ubaya, wizi, tamaa na vitu kadha wa kadha vibaya. Kwa sababu ndani ya mioyo yetu pia kuna hazina ambazo tukiziweka zikuwe mbaya zinaweza kufanya mambo mabaya, zikapelekea vitu kuwa vibaya. Na ndani ya mioyo yetu pia tukawa na hazina nzuri za kuwaza mambo mazuri, kufikiri mazuri, kutenda vizuri, inaweza pia kuleta matokeo mazuri kwa ajili ya kile ambacho tunataka tukifanye. Na ndiyo ambayo Yesu alitaka hawa mitume na wanafunzi na sisi ambao ni Wakristo tunamfuata kutenda. Tunapotenda kile ambacho kinatoka ndani ya mioyo yetu kuwa vizuri, hapo ndio tunajiwekea hazina. Sasa ile hazina yetu tunaitosha na kutoka kuwa ya moyo inaenda mpaka mbinguni kuhifadhiwa. Ndio tunakuta katika kutenda mema kwa mawazo yanayotoka moyoni, unamtendea mtu vizuri, unamhurumia, huwezi kumhesabia mabaya, unamheshimu na mambo kadha wa kadha. Basi hapo tunaweza kuishia tu hapo kwa siku ya leo, lakini pia tutaendeleza kwa wiki inayokuja ili tuone sasa, tupambanue kidogo kwa habari ya hazina. Tupambanue kidogo habari ya hazina na tunaweza kufanya nini ili kujiwekea hazina iliyo thabiti ambayo haitaweza kuharibika.